The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema usijitahidi kushinda tena. Usijitahidi kushinda tena. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, tambua kwamba Mtume Yohana hasemi tunajaribu au tunajitahidi kuitumia imani yetu kuushinda ulimwengu. Hapana. Kanisa limezaliwa na Mungu. Umezaliwa na Mungu. Maandiko yamezaliwa na Mungu. Na haya yetu kuu inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 4. Katika Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 33, Bwana Yesu alisema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ikiwa aliushinda ulimwengu kwa ajili yetu, hatuna haja ya kujaribu kuushinda ulimwengu tena. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, imani yetu katika ushindi wake si jaribio la kuushinda ulimwengu. Badala yake ni utambuzi wa kazi yake iliyokamilika kwa niaba yetu. Wao. Tayari alishaushinda ulimwengu. Hatuhitaji kujitahidi au kushinda tena. Ufahamu wa ukweli huu utaweka chemichemi katika njia zako. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, mchungaji anamalizia kwa kusema, endelea kutembea katika uhalisia wa ukweli kwamba umeushinda ulimwengu katika Kristo Yesu. Kila mara tamka kwamba shetani, mkuu wa ulimwengu huu, hana chochote ndani yako. Haleluya. Umeshinda mifumo, rasilimali na uchumi wa dunia hii. Haleluya. Kuna sala hapo utanifuatisha. Sema, Baba mpendwa, ninakushukuru kwa maisha yasiyoweza kuharibika na yasiyoshindwa ya Kristo yaliyo ndani yangu. Bila kujali changamoto zilizopo duniani leo. Imani yangu ni ushindi unaoshinda ulimwengu. Kila nilivyo na kila ninachotakiwa na kila ninachokiwakilisha kinadhihirisha kazi zile za Kristo alizozikamilisha kwa niaba yangu. Aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu Na ninaishi maisha ya juu katika Kristo. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 57 na Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14 na Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hadi 37. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, tutasoma Luka sura ya 8 mstari wa 22 hadi 39 na Yoshua sura ya 5 na 6. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, tutasoma Warumi sura ya 4 mstari wa 11 hadi 25 na Zaburi sura ya 102. Haleluya, umebarikiwa sana.
Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.